Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunawatangazia falme za kuzimu, tunamtangazia shetani kwamba mbinguni lazima tuingie na Yesu lazima tukamwone na lazima atufute machozi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nataka wale watu walio kwenye semina, ongeza makofi mengi na vigeregere kwa Yesu. Mwambie jirani yako una vita katika ulimwengu wa roho. Mwambie kuna vita katika ulimwengu wa roho. Mwambie unatakiwa upate nguvu ya kupigana katika ulimwengu wa roho. Mwambie vita vyetu, jana tulisema hivi, jana tukasema hivi, vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni katika ulimwengu wa roho.
Walo.
Leo tunaendelea na somo lile lile la vita vya kiroho dhidi ya nyakati za mwisho, shetani anavyolitenda kanisa. Amen. Lakini leo tunaendelea kusema nini? Tunaenda kuangalia mwanzo wa uasi na mgawanyiko. Mwanzo na uasi na mgawanyiko. Mwanzo wa uasi na mgawanyiko. Kulitokea mwanzo wa uasi. Ulitokea wapi? Ulitokea mbinguni. Huo ni mwanzo wa uasi, ndiko vilikotokea vita vya kiroho vya kwanza. Vilitokea vita vya kwanza vya kiroho huko mbinguni baada ya uasi, na mgawanyiko katokea. Mwambie jirani yako, mgawanyiko katokea. Sio, unakumbuka vita vya Libya? Wakati wanapigana Libya, walipigana wao kwa wao, walijigawa. Libya katikati, wengine wakawa wanamsapoti rais wao, lakini wengine waligeukia upande wa adui, sio? Ndivyo ilivyo kwamba vita ni vikali, lakini ushindi ni mkubwa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mchapie Yesu makofi kama unanielewa. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu. Malaika Lusifa ndiye aliyeanzisha uasi mbele za Mungu Mwenyezi kwa kujitangaza kuwa yeye sasa ni Mungu mbinguni na duniani. Hey, unasikia hiyo point? Malaika Lusifa, nilizungumza jana kusema huyu Lusifa aliitwa Lusifa kabla hajaasi. Kabla hajaasi aliitwa nani?
Lusifa.
Baada ya kuasi akaitwaje?
Ibilisi.
Ibilisi, yule shetani, joka la zamani. Ibilisi yule joka la nini?
La zamani.
La zamani. Unaandika kweli mtu wa Mungu ambaye hakuwepo jana? Sasa vita vilianzia hapa. Hebu nisikilize vizuri. Vita vilianzia hapa. Malaika huyu Lusifa, baada ya yeye kujitambulisha mbinguni kwamba mimi ni Mungu mbinguni na duniani. Bwana we. Hebu mwambie jirani yako, Bwana we. Mwambie aliposema mimi ni Mungu duniani na mbinguni, sema kilichotokea, sema Bwana we. Sema mbinguni kulichafuka. Sema Lusiferi alipigwa vibaya mno mpaka kuchakazwa.
Mpaka kuchakazwa.
Tulikuwa tunasema leo tunaenda kuangalia baada ya Lusifa kupigwa na kuchakazwa, alitupwa wapi? Yuko wapi? Kiti chake cha enzi kiko wapi?
Amen.
Leo tunaenda kukiona kiti cha enzi cha Lusifa kiko wapi, na anafanya kazi gani, na ana mipango gani juu ya mwanadamu?
Amina.
Yuko na mipango gani juu ya wewe? Wewe si ndio mwanadamu?
Amina.
Sema hataniweza kwa jina la Yesu.
Hata niweza kwa jina la Yesu.
Nisikie sauti za hasira. Sema hataniweza kwa jina la Yesu.
Hata niweza kwa jina.
Sema hataniweza kwa jina la